Dorcas Francis Mwilafi, waandishi wa habari, niko mbele yenu muda huu nikitangaza rasmi ya kwamba ninakwenda kuhamia Chama cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA. Na natangaza rasmi once again I did it 2020 na kwenda kugombea, natia nia kugombea nafasi ya ubunge jimbo maalum, jimbo la Kawe, na kwa moyo wa unyenyekevu kabisa chama changu kipya kikinipendekeza, ningewaomba wananchi wa jimbo la Kawe yenye kata 10 na mitaa yake yote 54 waweze kunipokea na niweze kuwa mwakilishi wao mzuri kabisa, mwakilishi makini anayejitambua, mwenye mawazo chanya, mawazo ya kuleta maendeleo endelevu, sio tu katika jimbo, vile vile katika taifa langu na katika world stage as well, kwa sababu naweza sema jimbo la Kawe ni jimbo la kimkakati vile vile. Tunaweza kusema, na wakati mwingine napenda kusema lina kata zake za aina tofauti tofauti, ikiwemo kata za kidiplomasia na masuala kama hayo. Kwa hiyo tunapokwenda kuinadi hata sera yetu ya mambo ya nje ambayo imejikita katika diplomasia ya uchumi, and I'm good on that area as well. So it will be the linking of agenda za jimbo, lakini zikihusanisha sio jimbo tu, but masuala mazima ya kitaifa kama taifa letu na in regional level and international level. Yeah, asanteni sana. Nimekuwa mwanachama wa Chadema kwa zaidi ya takriban miaka 12 na nimeweza kushika nyadhifa mbalimbali kuanzia ngazi ya msingi, tawi, kata, jimbo, kanda, taifa na kimataifa. Na katika nyadhifa zangu za uongozi nimeweza kuhudumu katika baraza la vijana, nikimaanisha yani kuanzia ngazi ya chini na maanisha ngazi ya msingi. So nikiwa nasema nakifahamu chama changu au nimekuwa katika masuala ya uongozi, ninakuwa ninazungumza kwa kumaanisha. Na kwa hiyo nimeshika nyadhifa mbalimbali kama nilivyoweza kutaja awali katika baraza la vijana, kwenye msingi, baraza la wanawake kwenye tawi, mwenyekiti wa baraza la vijana kwenye kata yangu, kata Mbweni. Nimekuwa mjumbe wa baraza la wanawake wa Chadema jimbo la Kawe kwenye kamati tendaji 2018-23. Nimekuwa katibu wa jimbo la Kawe kama mtendaji mkuu 2018-23. Nimekuwa mgombea wa nafasi ya BAVICHA Taifa, nafasi ya mwenyekiti, na 2019 nimekuwa afisa mahusiano BAVICHA Taifa, PR, Public Relation Personnel. Nimeweza vile vile kuhudumu kama katika kamati tendaji ya kanda ya Pwani kama mjumbe, mwenyekiti wa kamati ya TEHAMA na mjumbe wa baraza la uongozi la kanda ya Pwani. Nimeweza vile vile kuwa kama mtu wa strategy katika uchaguzi wa 2020 katika majimbo ya Arusha, Arumeru Magharibi, Arumeru Mashariki na Manyara na Hai. Unfortunately corona ikaja, kwa hiyo ile strategy team ikaweza ku slow down. Then katika vile vile during presidential election niliweza kuwa kama publicist wa first lady wa that election na vile vile advanced team ya mgombea urais 2020. Lakini vile vile niliweza kugombea nafasi ya mbunge wa jimbo la Kawe na nilikuwa wa pili kura za maoni 2020. Na sijaweza kuhudumu tu ndani ya chama changu peke yake, na ndio maana nikasema nimehudumu kuanzia ngazi ya msingi, taifa, kitaifa na kimataifa. Na katika uga wa kidiplomasia nimekuwa mjumbe wa bodi ya mrengo wa vijana wa tunasema center right, vyama vya kidemokrasia duniani, International Democratic Union ama IYDU, as a vice chairperson 2018 21, 23, na vile vile nimekuwa deputy chairperson, amesema makamu mwenyekiti sasa wa hiyo organization. Yani kama unaona Chadema ina duniani kuna wing yake ya vyama vya kidemokrasia. Sasa ile youth wing yake nimeweza kuwa makamu mwenyekiti.
Wake Deputy Chairperson International Young Democratic Union 2021-2023. Na vile vile as I'm sitting here, mimi nina serve kama nasema Generation Democracy Global Advisory Board member chini ya IRI, International Republican Institute. Mimi nipo na mwenzangu from Zimbabwe. Ni uchaguzi unakuwa unafanyika na vijana mbalimbali wa Afrika wamegombea, na mimi nikagombea nikirepresent my country kati ya vijana nchi sita au saba za Afrika na nikaweza kushinda. Yes, so katika hayo masuala mazima ya diplomacy, international relations, I'm good. So na nimeweza vile vile kuaminiwa na chama changu katika nafasi ya ugombea wa nafasi ya mjumbe wa kamati kuu, ambapo January sasa uchaguzi wetu haukuweza kufanyika kwa sababu kuna watu wamekata rufaa, vile vile masuala ya akidi ya kutimia and all that. Yes. So I can say forever grateful for the opportunities ambazo nimeweza kupata ndani ya chama changu, mafunzo kiuongozi na mengine mengi as a young leader, as a young politician. So it is a humbling and experience.